Hapa msimamo wangu ni ule ule. Nahitaji mjukuu.
Najua mama, najua fika zaidi unahitaji mjukuu. Hata mimi nahangaika. Na mara ya mwisho ni jana tu nimetoka kugombana na mwenzangu kuhusiana na swala hili hili.
Sitaki kujua. Tena sitaki kujua mmegombana au hamjagombana. Ninachohitaji ni mjukuu. Tena nikwambie kitu. Ikishindikana huyo mke wako mtafute pa kumpeleka au mtafute pa kwenda kukaa. Kingine, naomba utafute kazi. Sina uwezo wa kulisha watu wawili.
Mama, kuhusiana na swala la kazi natafuta sana, lakini kazi sasa hivi zimekuwa ni ngumu. Hivyo basi, mama yangu, naomba univumilie. Nitapata kazi tu.
Ninachohitaji ni mjukuu.
Mama, shikamoo.
Mwanangu, mwanangu. Mwanangu amefariki. Mwanangu yuko ndani. Mwanangu, mwanangu.
Mama, mbona ndani hamna mtu?
Mwanangu alilala pale.
Hamna mtoto ndani.
Mwanangu alikuwa pale. Mwanangu alikuwa pale. Mwanangu alikuwa pale. Mwanangu alikuwa wapi? Mwanangu alikuwa wapi? Mwanangu alikuwa wapi? Mwanangu. Mwanangu alikuwa pale. Mwanangu alikuwa pale. Mwanangu. Mwanangu alikuwa pale.
Natambua kuwa haunipendi na unanichukia. Sio wewe tu, hata mamako pia ananichukia. Pia nimesikia mnaongea na mamako. Mbona mnakosa binadamu? Haya yote sababu mtoto. Chopa, mbona umebadilika sana? Ningeomba ukumbuke kuwa mimi sio mpangaji. Mungu ndio kila kitu kwenye hii dunia, Chopa. Chopa, ukumbuke tulipotoka. Umebadilika sana. Nilikupenda Chopa. Pia naomba ukumbuke kuwa hakuna marefu yanayokosa kuwa na mwisho. Hivyo basi, nimechoka. Mimi naamua kuondoka. Nakuombea kwa Mungu akubariki, aweze kupatia mtu ambaye ataweza kukuzalia. Kwa heri, siwezi kuwa na wewe tena. Utaniagia kwa mama, utamwambia Chununu kuwa ameondoka.
Duniani kuna mengi, kuna mengi yanaweza kukukatisha tamaa. Ah, binadamu hawapendi kukuona wewe ukiwa na furaha.
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Jamani, mtoto shule hajafika. Sasa tunafanyaje hapo?
Hajafika
Jamani, yani maajabu. Mama, yeye anahisi mimi mtoto atakuwa ametoka tu.
mtoto, hajatoka mtoto, mimi nilimwacha ndani.
Sasa yuko wapi?
Ooh, ay, Umaskini wangu ndo chanzo, umefanya nikose furaha, kisa sina vyangu mapenzi nikachukia,
Kinunu, mambo?
Poa.
Mbona kinyonge tena hivyo, kulikoni?
Siko sawa, naomba uniache.
Ah, niambie basi na wewe jamaa, mtoto mzuri. Mbona hivyo? Kama kuna tatizo nikusaidie.
Nimeshakwambia kuwa sipo sawa, naomba uniache.
Sasa uko sawa tena unaniambiaje nikuache? Nataka nikupe company. Kwani una matatizo gani? Niambie basi nikusaidie.
Kudu, nimeshakwambia kuwa sipo sawa, naomba uniache tu.
Yaani ukisema hivyo unajua naumia. Yaani una matatizo bado unatembea barabarani peke yako, eh? Alafu nakuomba msaada basi nikusaidie, nikusindikize hata unakoenda.
Kuwa mwelewa basi. Siko sawa, naomba uniache.
kisa sina vyangu mapenzi nikachukia, imeponza tamaa, kutamani vya watu na kujali ya kwake ndugu kupuzia.
Unatembea kinyonge barabara nzima, eh? Nionee basi huruma, nimejitolea kwa sababu yako, nikusindikize. Twende basi.
Sasa yuko wapi?
Mami, nataka kwenda kukojoa.
Haya, nenda.
Haya ni maajabu. Tena maajabu ya kusikitisha. Mtoto ndani hayupo, shule hajafika na mtaani hayupo. Ameenda wapi? We mama, hebu tuelezee vizuri. Kabisa umemwona mtoto wako yani?
Mimi mtoto wangu hajatoka ndani.
Mama!